Anakuambia uyafanye. Unakuwa kanisani, unakuwa na mizaa tu, ni kucheka, ni kufanya hapo, ni kanisani hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako Bwana Yesu asifiwe. Afu muangalie amevaaje. Mwingine unakuta amevaa, yani amevaa mavazi ambayo baba anamwaga zege kwanza, anamwaga zege. Unakuta mtu amevaa mavazi, yani ukisema akae hapa namna hii, amekuja kwenye ibada, yani anajitahidi nguo iwe ndefu. Kwani ulipokuwa nyumbani hakuona kwamba ni fupi? Umefika kanisani ndio unaanza kuona iwe ndefu. Ndio unafika hapa unaanza kujiangalia, hivi sina mkanda, hivi sijafunga vizuri, kumbe imelegea, kumbe sijavaa socks, kumbe nini? Wewe ulikuwa wapi muda wote? Unafika hapa na unapiga na step kulia, kushoto, unaruka afu hauna mkanda, ikiachia. Hata mimi pale ambapo nimekaa, usione nimevaa hivi, ni watumishi wa Mungu, Roho Mtakatifu waliongoza. Hivyo fikiria nimekaa pale, zipu iko wazi, ushangaa watu wanaanza kuangalia ambavyo havionekani.
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana akisema kuna majoo namna hii, wewe unapovaa hivi, yani inakuwa na utukufu wote. Sasa wewe unakuja zipu iko wazi, suruali sijui imefanyaje, ndio unaanza kuangalia. Na ndio maana kuna familia, na ndio maana kuna baba, na ndio maana kuna mama. Unapokuwa nyumbani, kama wewe ni mama, mwambie baba, hii nguo imekaa sawa sawa, haionyeshi mambo ya ndani ambayo hayaonekani. Kama wewe ni mama, mwambie mama, hii nguo imekaa sawa sawa.
Nilikuwa nakusubiri.